Baba Mtakatifu Fransisko awaombea waathirika wa Indonesia na kuombea amani duniani kote. Mara baada ya sala Malaika wa Bwana, Baba Mtakatifu Fransisko alitoa sala na pole kwa wahanga wa mlipuko wa volkano nchini Indonesia na wahanga wa mafuriko huko Valencia nchini Hispania. Alitoa wito wa kufanyika kwa mazungumzo kuhusu machafuko nchini Msumbiji na kukomesha umwagaji wa damu nchini Ukraine, Palestina, Israeli, Myanmar pamoja na Sudani. Baba Mtakatifu Fransisko akizungumza mara baada ya kuhitimisha sala Malaika wa Bwana kwa waamini na mahujaji waliokusanyika katika uwanja Mtakatifu Petro, alionyesha ukaribu wake na watu wa kisiwa cha Flores nchini Indonesia walioathirika na mlipuko wa volkano iliyoanza takriban juma moja lililopita na inaendelea, huku mamlaka za eneo hilo zikiongeza eneo la dharura na uhamishaji wa watu. Kwa njia hiyo, Papa alitoa maombi yake kwa wahanga waliokimbia makazi na familia zao. Watu 10 wamethibitishwa kufariki na wengine kadhaa kujeruhiwa, huku uokoaji wa dharura ukiendelea ili kuwahamisha wakazi mbali na maeneo hatarishi. Mlipuko wa volkano hiyo umelazimisha kuhamishwa kwa wakazi 6500 katika mojawapo ya maeneo yenye hatari kubwa ya tetemeko la ardhi nchini. Akikumbuka Valencia na maeneo jirani ya Hispania yaliyokumbwa na mafuriko makubwa katika majuma ya hivi karibuni, Papa aliomba kila mtu kuwaombea na kufikiria kutoa msaada kwa njia fulani ili kuwasaidia katika uokoaji na juhudi za misaada. Mafuriko makubwa yaliathiri kusini na mashariki mwa Hispania mwishoni mwa mwezi Oktoba. Zaidi ya watu 200 wamekufa na huduma za dharura zinaendelea na msako wa kuwatafuta mamia ambao bado hawajapatikana. Maafa hayo ya asili yametajwa kuwa mabaya zaidi kuwahi kutokea nchini Hispania. Vilevile Papa ametoa wito kwa mazungumzo nchini Msumbiji. Aliendelea kuelekeza mawazo yake kwa taifa la kusini mashariki mwa Afrika huko Msumbiji, ambako majuma kadhaa ya machafuko ya wenyewe kwa wenyewe yanaendelea kufuatia uchaguzi wa taifa mwezi uliopita, ambapo hadi sasa unashindaniwa. Kwa hiyo mashirika kutetea haki za kimataifa yanasema makumi ya watu wameuawa. Akielezea wasiwasi wake juu ya habari za kutisha zinazotoka Msumbiji, Baba Mtakatifu Fransisko alihimiza kila mtu kushiriki katika mazungumzo na majadiliano ili kuokoa na katika kutafuta suluhisho la changamoto. Aliwataka kila mmoja kuliombea taifa hilo na hali iliyopo isiyofanya kukosa imani na njia ya demokrasia, haki na amani. Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujaungana nasi, usisahau kusubscribe, like na kushare katika channel yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.